Sisi ni vijana, na vijana tunasema ndiyo nguvu kazi ya taifa. Kweli si kweli? Nilikuwa nasikiliza kwaya hapa, kwaya ya pili iliyoimba imesema Tanzania nchi yetu twakupenda, si ndio? Tanzania nchi yetu twafanya nini? Twakupenda. Na mimi nimejenga msingi wa awali kabisa kwa kuanzia kwenye wimbo huo. Baba Askofu na vijana wote, vijana ndiyo nguvu kazi ya taifa. Vijana ni leo na kesho ya nchi yetu. Ili nchi yetu isimame kwenye kusudio la Mungu, ienende sawasawa na mapenzi ya Mungu na vile ambavyo Mungu ameikusudia iende, ni lazima vijana tujitambue. Hilo ndio jambo la kwanza la msingi. Lazima vijana tufanye nini? Tujitambue. Lakini kujitambua tu hakutoshi. Kuna wajibu wa pili wa kujitunza. Unaweza ukajitambua lakini usijitunze. Ukijitambua na ukajitunza, unatengeneza uhakika wa mambo mengine yote kutokea sawasawa na vile Mwenyezi Mungu alivyokupangia.
Sasa hivi mkoa wetu wa Songwe, nashukuru mkuu wetu wa mkoa wa Songwe, inajengwa VETA pale. Amen. Nenda kachukua elimu pale, itakusaidia. Amen. Msibaki tu vijana wale wa kuandamana wale barabarani. Tunataka haki yetu, tunataka haki ni kufanya kazi na kwenda shambani. Haleluya. Sisi haki yetu ni kufanya kazi, sio kuingia barabarani. Haleluya.
Mpaka sasa tuna vijana wapatao 300,000 nchi nzima, na huu ni mkutano wetu wa 15 tangia kuanzishwa kwa mikutano hii ya kanda. Kupitia wiki la vijana linalofanyika mwishoni mwa mwezi wa 5 kila mwaka, tumekuwa na kampeni ya kuchangia damu hospitalini kwa kila kanisa, kutoa misaada katika sehemu mbalimbali, kufanya usafi katika maeneo ya umma.
Tumejifunza zaidi na kuhimizwa kwamba kijana ukishakuwa na maarifa na elimu na ujuzi utakuwa na tija kwa taifa lako. Tumehimizwa kufanya kazi kwa nguvu zote. Na katikati ya kongamano hili sisi tukiwakilisha tu vijana wachache Tanzania. Hili ni somo kwa vijana wote Tanzania kwamba tujibidishe kufanya kazi.